Kulingana na ripoti iliyotolewa Jumanne na shirika jipya lisilolenga faida, mradi wa mafuta wenye utata ambao ungeunganisha maeneo ya mafuta kutoka hifadhi ya kitaifa ya Uganda hadi bandarini nchini Tanzania unakiuka miongozo ya kimataifa ya mazingira kwa mujibu wa benki kadhaa. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP lenye urefu wa kilomita 1443 lililotarajiwa kusimamiwa na kampuni kubwa ya mafuta ya Ufaransa ya Total Energies na shirika la taifa la mafuta la offshore la China limekumbwa na madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu na hatari za kimazingira. Kulingana na shirika hilo lisilolenga faida la Uganda ambalo ni taasisi ya Afrika ya utawala wa nishati, mapipa 230,000 ya mafuta yanayozalishwa kila siku yatazalisha pia tani 34 za hewa chafu ya kaboni kila mwaka. Ujenzi wa bomba hilo utachukua miaka 3 mara tu uamuzi wa mwisho utakapokuwa umechukuliwa. Angalau benki 20 na taasisi za bima 8 zimejiondoa katika mradi huo kutokana na shinikizo kutoka kwa mashirika ya kutetea mazingira. Benki ya Standard ya Afrika Kusini na benki ya Sumitomo Mitsui ya Japan ni washauri wa kifedha na wapangaji wakuu wa madeni. Benki ya Standard Chartered ya Uingereza pia inafikiria kuufadhili mradi huo. Taasisi zote tatu za kibenki ziliafiki kwa hiari kanuni za Ikweta zinazotoa miongozo ya mazingira na haki za binadamu katika ufadhili wa miradi ya miundombinu. Ripoti ya shirika lisilo la kiserikali la Inclusive Development International inasema mradi huo mara kwa mara umekuwa ukikiuka kanuni hizo na kwamba benki zingekiuka pia ikiwa zitaendelea kuufadhili. Benki haziruhusiwi kufadhili miradi isiyokidhi vigezo, lakini mfumo huo hauna uwezo wa kuwaondoa wanachama wanaokiuka hilo. Visima vya mafuta vitachimbwa ndani ya hifadhi ya kitaifa ya Murchison Falls magharibi mwa Uganda, huko mto Nile unashuka kwa futi 130 sawa na mita 40 kupitia upenyo wa futi 20 tu, ikiwa ni sawa na mita 6 unaolizunguka pori ambalo ni makazi ya viboko, ndege, twiga na swala. Bomba hilo la gesi asilia lingepita katika hifadhi 7 za misitu na mbuga 2 za wanyamapori zilizo kando ya ziwa Victoria ambacho ni chanzo cha maji safi kwa watu milioni 40. Ripoti hiyo inabainisha hatari ya kumwagika kwa mafuta ambayo inakiuka kanuni za Ikweta ambazo hulazimu athari ndogo kwa mazingira. Tathmini ya shirika la ETEC International ambalo hutoa ushauri kwa jamii zilizoathiriwa na miradi ya miundombinu ziliweka wazi kuwa utendaji bora haukufuatwa na kubaini kuwa umwagikaji wa mafuta wa EACOP utatokea katika kipindi chote cha mradi huo. Ripoti ya kimataifa ya maendeleo jumuishi inaonyesha kuwa bomba hilo litapita eneo la bonde la Ufa lenye hatari ya kutokea tetemeko la ardhi, lakini Total Energies inajitetea kuwa muundo wa bomba hilo utakuwa wa kisasa na utakaohakikisha usalama kwa miongo kadhaa. Kulingana na ripoti hiyo, vigezo vya haki za binadamu pia vinadaiwa kuvunjwa. Angalau barua 4 kutoka kwa wajumbe maalum wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu zilitumwa katika kipindi cha miaka 2 kwa Rais wa Uganda Yoweri Museveni na mkurugenzi mtendaji wa Total Energies Patrick Pouyanné, na zilielezea matendo mbalimbali ya unyanyasaji na vitisho dhidi ya raia wa Uganda wanaoandamana. Wanaharakati kadhaa na mwandishi wa habari mmoja wamedaiwa kutishwa, kulazimishwa kujificha, kukamatwa na kuhojiwa. Ripoti hiyo inabaini kuwa kanuni za Ikweta haziheshimishwi kutokana na hatari zinazowakabili wanajamii ambao wanatoa ukosoaji. Total Energies imesema haikuwa na taarifa za vitisho vilivyotolewa na wafanyakazi wake.
Ni ripoti yake Bakari Ubena, asante sana. Maonyesho 46 ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba yameanza nchini Tanzania, huku upanuaji wa soko la Afrika ikiwamo ni miongoni mwa vipaumbele vinavyozingatiwa kwenye maonyesho hayo. George Njogopa na taarifa zaidi.
Kumekuwa na msukumo mkubwa unaotolewa kwenye maonyesho hayo kwa washiriki wake kuyatupia macho masoko yaliyokuwa ndani ya Afrika, na jambo hilo linapewa umuhimu mkubwa hasa wakati ambako jumuiya nyingi za kikanda zimefungua milango yake. Zaidi ya mataifa 21 yanashiriki maonyesho hayo wakitumia jukwaa hili la Dar es Salaam kutafuta masoko mapya na kujaribu kuwavutia wateja kutoka kote duniani. Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara wa Tanzania Dr. Ashatu Kijaji anasema ajenda ya Afrika wakati huu ni kuelekea katika soko la pamoja, na kwa maana hiyo wazalishaji wake hawapaswi kujitafakari mara mbili kusaka masoko ya mbali.
Sasa Afrika tunakwenda kwenye soko moja kwa Afrika nzima, bidhaa zilizalishwe Tanzania ziuzwe Afrika nzima. Na mimi nitoe wito wangu kwa makampuni yote 3200 ya Kitanzania yaliyopo kwenye viwanja vyetu hivi, waione hiyo ni fursa kubwa. Tusizalishe tu sasa kwa ajili ya taifa letu, hapana. Soko ni kubwa ndani ya Afrika yetu, tunafahamu tuko ndani ya Afrika Mashariki, tuko ndani ya soko la maendeleo ya kusini mwa Afrika, lakini sasa tuko kwenye soko la Afrika nzima. Tuzalishe bidhaa zile ambazo tuna uwezo nazo, tunazizalisha kwa gharama nafuu na tunaweza kupata masoko kwenye Afrika yetu nzima.
Wachunguzi wa mambo wanasema Afrika ambayo hadi Julai 2021 ilikuwa na watu wanaofikia bilioni 1.37 ina nafasi kubwa ya kupandisha hali yake ya ustawi iwapo itaendeleza ufanyaji biashara miongoni mwake. Washiriki wa maonyesho hayo wamegawika kwa makundi, kuanzia wale wanaotoa huduma za kibiashara mpaka wengine wanaoangazia maeneo ya uwekezaji. Mtaalamu wa masuala ya biashara David Rekiza kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni sehemu ya wataalamu wanaotumia jukwaa la maonyesho hayo kutoa mwangaza kwa wale wanaosaka masoko ya ndani pamoja na ya nje.
Je, fursa zilizoko Tanzania ni zipi? Ni viashiria gani tunavitumia kutambua hii ni fursa na hii sio fursa? Na katika fursa hiyo tunaweza kutathmini swala la masoko, masoko yako wapi? Na katika swala la masoko pia tunaangalia aina ya wateja, aina ya washindani na namna bora ya kuweza kumudu na kusimamisha ile biashara husika kutoka kwenye fursa na kuwa kwenye biashara ambayo ni halisi. Kwa upande wa biashara ya nje tunao mfumo unaitwa TradeMap na Market Access. Huu mfumo unamsaidia mjasiriamali kujua ni vitu gani vinavyohitajika katika masoko ya nje.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Jumanne Sagani anasema kutokana na maonyesho ya kuvuta idadi kubwa ya watu, kumeandaliwa mazingira rafiki yatatoa uhakika wa usalama kwa wageni wote.
Sisi kwenye usalama wa raia na mali zao tumejipanga. Labda mnataka msisitizo tu, lakini kadri mnavyopita mnaona tayari vyombo vyetu wapo, polisi wapo, zimamoto na uokozi wapo, lakini na taasisi nyingine ambazo hamwezi kuziona mkazitambua, kwa maana ya wale ambao hawahitaji kuvaa uniform. Kwa hiyo usalama tunahakikishia, na kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam anajua wajibu wake.
Ingawa maonyesho hayo kilele chake ni hapo Julai 7 ambayo ni siku ya mapumziko, lakini yataendelea na shughuli zake hadi Julai 13. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Asante sana George Njogopa kwa taarifa hiyo. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame leo anatarajiwa kukutana nchini Angola, huku kukiwa na ongezeko la mvutano kati ya nchi hizo mbili jirani. Msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya amesema kuwa viongozi hao wawili wanatarajiwa kujadili kuhusu uhusiano wa nchi hizo mbili na mgogoro wa silaha mashariki mwa Kongo, ambapo mwezi uliopita waasi wa M23 waliuteka mji huo ulio karibu na mpaka Uganda. Kupata picha kamili kuhusu mkutano huo nimezungumza na Omar Kavota, mchambuzi wa masuala ya kisiasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kwa kweli nia yetu ni kwamba mkutano huo uwe wa kuleta amani mashariki mwa Kongo. Unajua, hivi tukizungumza, jimbo la Kivu Kaskazini mashariki mwa Kongo linavamiwa na kundi la waasi la M23. Hivi tukizungumza, askari wa Rwanda wanapatikana kwenye uwanja wa mapambano, lakini wanajiita M23, na ndio kuna wakongomani wale wa M23 ambao wako pia uwanja wa mapambano, lakini wana ufadhili wa kijeshi wa silaha kutoka Rwanda. Na hiyo ukweli ikiwa utazungumziwa, waweze kuambiana ukweli nini Rwanda anatafuta kwa Kongo, ili kwamba waweze kupata ufumbuzi kwa huo uvamizi ambao tunakabiliana nao huku mashariki.
Sasa kuna mito mingi tu ambayo imeweza kutolewa wa maridhiano, kuna wito wa maridhiano umeweza kutolewa, wito wa utulivu katika eneo hilo hilo unalolizungumzia la mashariki mwa Kongo. Lakini pia tunaona kwamba kuna kauli kutoka Kinshasa, Kongo, za kukatwa kwa uhusiano wa kidiplomasia kati ya Rwanda na Kongo. Sasa mkutano huu tutarajie kwamba utaleta suluhu?
Unaweza kuleta suluhu iwapo viongozi wengine wa bara hili la Afrika, hasa mwenyeji Eduardo Santos wa Angola, anaweza kuambia marafiki zake, ndugu zake Marais wa Kongo na Rwanda kusema muda wa kuleta amani umefika. Iwapo wana kile ambacho wanatofautiana kwacho, waambiane pasi na kwa sababu raia ndio ambao wanaathirika na vita ambayo tunashuhudia, na tunaamini ya kuwa kwa sasa nchi za Afrika hazingalikuwa zenye kujenga kuta kati yazo, lakini kujenga daraja. Na mazungumzo ni chanzo moja ya kuweza kupata suluhu kwa mizozo ambayo tunakabiliana nayo.
Na sasa kuna mashirika ya kiraia nchini Kongo ama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamemtaka rais wao Tshisekedi kutokutana na Kagame kwa kile ambacho anataja kwamba ni kuonekana tu kama hatua ya kufunga macho. Sasa wewe binafsi unasoma nini kuhusu wito huu?
Kama baadhi ya wasimamizi wa mashirika ya kiraia wamesema hivi, ni sababu kila mara Rais Paul Kagame huwa haelekei kwenye mwendo wa amani, na mikutano mingi ambayo inafanyika haweze kuchukua hatua ya kuweza kutekeleza mikataba ambayo amekubaliana kwayo. Ndiyo maana wengi wanasema wanamuomba Rais Tshisekedi asiweze kukutana naye, lakini mimi kama mpenda amani nasema kuna muda wa mapigano na kuna muda wa kujadiliana. Kilicho kikubwa kwa yote ni kuweza kufanya hayo majadiliano iwe ya kuleta amani na usalama. Iwapo Rais wa Rwanda Paul Kagame atapenda hivyo, kwa njia ya majadiliano wanaweza kumaliza hii vita ambayo inaharibu urafiki, inaharibu uhusiano wa mataifa ambayo ni jirani na mataifa ambayo inaweza kuishi undugu. Tunafikiri ya kuwa iwapo watakutana mara hii iwe ya mwisho ambayo italeta amani, lakini isiwe tu mambo ya kuweza kufumba watu macho na baadaye wanakutana kisha kesho yake mapambano yaendelee.
Huyo alikuwa ni Omar Kavota, mchambuzi wa masuala ya kisiasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.